Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali kuhusiana na uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunaulizana maswali, tunaelekezana, lakini pia tunatoa ushauri kutegemeana na mada inayozungumzwa, na tunakuwa na mgeni, na hivi leo tunaye mgeni ambaye anaendana na mada tutayozungumza, na tunazungumzia mada ya fursa katika uchumi wa viwanda, fursa katika uchumi wa viwanda Tanzania. Mgeni wetu ni Dr. Salum Kihemba. Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Kati ya madaktari wadogo wadogo sana hapa nchini.
Asante sana.
Lakini watazamaji wetu wa kufahamu Dr. Salum Kihemba ni nani, yuko wapi, uji introduce, ujitambulishe, karibu.
Sawa, asante sana.
Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Salum Kihemba. Mimi ni mtaalamu wa sheria na uchumi wa fedha.
Aha.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa. Na naelewa umesoma kidogo hapa, umesoma Marekani, umesoma Vietnam, sasa uko hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo bila shaka una utajiri wa elimu. Sawa, kama tulivyosema watazamaji, tunazungumza hapa ni fursa katika uchumi wa viwanda, tukielewa kabisa kwamba kati ya mambo makubwa katika serikali ya awamu ya tano ni swala la uchumi wa viwanda. Ipo wazi sehemu mbalimbali, ukiangalia katika hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa mfano aliyotoa bungeni mwaka 2015 alipoingia tu madarakani, amezungumzia kwa undani kabisa uchumi wa viwanda, aina ya viwanda tunavyotaka, viwanda kwa ajili ya kuzalisha kwa ajili ya soko la ndani, kwa ajili ya ajira, kwa ajili ya kuuza ziada, lakini vile vile kwa ajili ya viwanda vitakavyotumia malighafi za nje. Na Dr. Salum, tutakubaliana kwamba kimsingi azma ya Tanzania kujenga uchumi wa viwanda, yani lengo sio tu uchumi wa viwanda, ni uchumi wa viwanda tupeleke kwenye uchumi wa kati.
Ndiyo. Uchumi wa kati. Ndiyo, ndiyo.
Labda tuanze mjadala hapo.
Ndiyo, ni kweli. Nadhani kuna haja kubwa ya jamii kiujumla kufahamu kwamba uchumi wa viwanda, hiyo dhana ni dhana pana ambayo ina hasa hasa lengo lake ni kuhamasisha kila mmoja kufanya kwa nafasi yake, kufanya shughuli za kiuchumi ili kuhakikisha hivyo viwanda ambavyo tunavizungumzia vinakuwepo.
Ndio.
Kwa maana yake tukizungumza uchumi wa viwanda ni mazingira ambayo yanahusianisha uhitaji, yani kwa maana ya demand, ambayo hiyo kiuhalisia ndio itapelekea uzalishaji, maana yake kufikia supply ya hiyo demand yenyewe.
Ndio. Ndio. Sawa. Na maana pana ni vizuri umezungumza kwamba kwa kweli tunazungumzia uchumi wa viwanda ni kitu kipana. Zamani, hata sio zamani sana, baadhi ya watu tuseme mpaka leo wanafikiri tuzungumzie uchumi wa viwanda ni hilo jengo hapo lenye kiwanda tu, kumbe ni muungano mkubwa sana.
Ni muungano mkubwa sana.
Unajua unaenda nyuma mpaka kwenye kilimo, unaenda kwenye usafirishaji. Kwa mfano katika mazingira ya Tanzania nimesema zaidi ya mara 1000 sasa kwamba kwa uchumi wa Tanzania kuna yani ukizungumzia uchumi wa viwanda kwa kweli unazungumzia kilimo pia Tanzania, unazungumzia usafirishaji, unazungumzia mabenki.
Kabisa. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Kwa mfano uchumi wetu, twende Zanzibar pale kwa mfano, mimi nakuja sana, naenda shamba kule, ninaona vile baadhi ya hizi spices hizi zinavyochakatwa kwenye kiwanda, tunapata hiyo malighafi pale.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Kabisa, ndiyo. Kabisa.
Tumeenda kule Pemba kwa mfano, nimeona vile mchaichai unavyochakatwa, tunapata mafuta pale.
Tutapata karafuu.
Lakini unaona kimsingi tumetokea kwenye kilimo. Kwa hiyo ni vizuri ulizungumza ya daktari kwamba tunazungumzia uchumi wa viwanda, fursa zake ni pana sana, zinaingia kwenye kila sekta.
Kabisa kabisa. Kabisa. Ndiyo, ndiyo.
Ndio.
Na kwa kuongezea hapo ni kwamba ukizungumza kama ulivyosema uchumi wa viwanda unaanzia mbali, na sekta ya kilimo ni kitu ambacho kwa sera na infrastructure ya nchi yetu ni sekta ambayo haiwezi kupingika, kwa sababu viwanda vinahitaji malighafi.
Ndio. Ndio.
Viwanda vinahitaji malighafi kwa maana ya kwamba ya bidhaa zinazotokana na kilimo, lakini viwanda vinahitaji infrastructure, barabara, vinahitaji mafuta, vinahitaji umeme, gesi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo sekta ya kilimo ni sekta ambayo haikwepeki kabisa tukizungumzia swala la viwanda katika nchi yetu ya Tanzania.
Ndio. Kwa maana ya fursa daktari, na kitu kingine pia ulizungumza viwanda ya kilimo kwa ajili ya malighafi viwandani, lakini pia kwa wale wafanyakazi wa viwandani wanahitaji chakula ambacho kimsingi kinatoka tena kwenye kilimo.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa kabisa. Kwenye kilimo sasa.
Lakini pia hii sekta ya kilimo inakuwa ni soko kwa uchumi wa viwanda. Kwa mfano ukizungumzia kiwanda cha mbolea, kwa kweli kitakuja kuuza kwenye sekta ya kilimo.
Ndiyo, ndiyo.
Kiwanda cha majembe, pembejeo itauza.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kuna huo mwingiliano, intersectoral linkages tunasema.
Ndiyo, ndiyo.
Ya, kwa nashukuru pia umeleta hilo. Sasa kwa muktadha wa fursa ni kwamba kwa kutaja tu kwamba tunajenga uchumi wa viwanda, kwa kweli ni fursa sehemu mbalimbali.
Kabisa. Ndiyo.
Mkulima tu anaweza akasema ndio, na mimi niko kwenye uchumi wa viwanda, alafu tukamuuliza uchumi wa viwanda vipi, hujaingia hata jengo la viwanda, unalimalima vitunguu na mboga mboga kule? Kumbe hapana, analisha huo uchumi wa viwanda.
Ndio. Kabisa, ni kweli. Sababu kwenye kilimo kuna aina mbili za mazao, mazao kwa maana ya output.
Mm. Ndio.
Kuna mazao ambayo yanakuwa ni tayari ni final product, ni tayari kwa ajili ya kutumia.
Mm. Ndio.
Ndo kama hapo umezungumza chakula, mtu anayelima mchele unapovunwa ukakobolewa, basi tayari kabisa huo unaweza ukatumika hapo hapo kutoka shambani.
Mm. Ndio.
Lakini mtu anayelima pamba, pamba ni kwake mkulima ni zao la mwisho, lakini kwa mtu mwenye kiwanda cha nguo hiyo ni raw material, ni intermediate goods, exactly.
Ndio. Mm. Mm. Kwenye uchumi tunasema ni intermediate good. Yeah, bidhaa ya kati iende mbele kule ikazalishwe tena itoe kitu kingine, itoe pamba kali kama shati lako vile.
Ndio. Kabisa kabisa.
Karibu daktari.
Kwa hiyo kutoka kwenye sekta ya kilimo peke yake, maana yake tunazungumza, hii ni sekta ambayo inagusa mpaka swala la usafirishaji wa mazao na bidhaa mbalimbali kwenda nje ya Tanzania.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa maana ya kwamba kwenye swala la comparative advantage, mimi nina nini na sina nini, kwa niuze nini ili nipate kile ambacho sina.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Kilimo ni tunazungumzia ile definition ya FAO, ile definition pana.
Sawa sawa. Ndio.
Kilimo kwa maana kilimo cha mazao, kwa maana ufugaji, kwa maana uvuvi.
Swadakta. Ndio.
Kwa sababu kuna baadhi yetu tukizungumza kilimo tunajikita tu kwenye hizi mboga mboga, mchicha, kahawa na kadhalika, lakini kusema kweli ile definition pana inaenda mpaka kwenye uvuvi, inaenda mpaka ufugaji.
Swadakta. Ndio. Kabisa.
Kwa mfano kwenye ufugaji utasema sasa inahusianaje na viwanda?
Ndio.
Unaona, kwa mfano ukijikita tu kwenye ufugaji pale na sekta ambayo ni sekta ya kilimo kimsingi, kuna mambo mengi sana ya kiviwanda pale.
Ndio. Kabisa, ndio.
Kuna hii swala la kuchakata ngozi kwa mfano, mikanda tunayovaa, mabegi tunayovaa, viatu tunavyovaa kwa mfano.
Ndio. Ndio.
Kuna swala la kuchakata hata zile tunasema bioproduct, yale yanatokana na mfugo.
Ndio.
Damu hizi kwa mfano kutengeneza vyakula vya mifugo, hata mifupa.
Swadakta.
Ni bahati mbaya sana mimi nimeona watu tunatupa pembe, hizi pembe za lakini watu wanatengeneza tunasema decoration, wanatengeneza vitu mbalimbali, mapambo mengi mengi, vifungo, wanatengeneza hivi vitu vya key holders na vitu kama vile.
Za ng'ombe, sawa sawa, ndio. Kabisa, mapambo, vifungo na vitu kama hivyo, ndio.
Kwa hiyo ni msingi tukaona kwamba kwa kuzungumzia uchumi wa viwanda kwa kweli inaleta fursa sekta mbalimbali.
Ndio. Kabisa.
Kuna baadhi ya watu wanaweza sielewe uchumi wakati huo ndio unafanana fananaje.
Ndio. Tunajaribu kutengeneza, tunajaribu kufanya kwa sera za nchi, at least kila Mtanzania wakati awe na uwezo, at least tukitumia definition ya shirika la maendeleo ya Umoja wa Mataifa, tufike kila Mtanzania awe na uwezo wa kupata yale mahitaji muhimu kwa kiwango ambacho ni stahiki kabisa, kwa maana kwamba apate huduma za afya zilizokuwa bora, apate huduma za elimu zilizokuwa bora, apate chakula mara tatu kwa siku, ambako chakula kiwe bora, sio ni mradi chakula, lakini apate access ya mawasiliano, kwa maana kwamba communication na vitu kama hivyo, lakini awe na ile mobility kutoka sehemu na sehemu iwe sawa sawa.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm. Exactly. Aha. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Lakini sasa kufika uchumi wa kati tunatumia sera za nchi yetu na viongozi wetu wameona, na mimi nataka ni shereheshe sana kwamba njia ya viwanda
Ndio. Mm. Mm. Kusherehesha hapo umezungumza Kizanzibari. Kwa maana nini? Kuunga mkono, kufafanua.
kuunga mkono, kuweka kongole, kuunga mkono
Ah, sasa Kongore, umefanya ikawa ngumu sana, lakini naelewa. Sawa, kuunga mkono, kupongeza.
kwamba kutilia mkazo kwamba uchumi wa viwanda hasa hasa ni jambo stahiki ambalo linaweza likatufikisha kufikia uchumi wa kati.
Sawa. Eh. Mm.
Kwa sababu gani?
Uchumi wa kati ya.
Kwa sababu kwamba tukiangalia matatizo challenges ambazo tunazo kwa sasa, tuna wimbi la vijana wengi wanaomaliza vyuo vikuu, lakini tuna wimbi kubwa la wafanyakazi ambao wanaingia lakini hawastaafu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tuna wengi wanaoingia kwenye soko la ajira, lakini wanaopata ajira ni wachache.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini tuna ongezeko kubwa la watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini pia sasa tumepata tuna natural resources, wanahitaji kwa Kiswahili malighafi za asili, maliasili nyingi Tanzania, maziwa, mabwawa, misitu, tuna vivutio vya kitalii, lakini pia tuna ongezeko kubwa la idadi ya watu, ukuaji wa population.
Mm. Malighafi. Malighafi, mali asili kusema kweli. Yeah. Eh, eh. Ndio. Mm. Mm.
Sasa hizi zote hizi ni fursa, hizi zote hizi ni rasilimali.
Ndio. Ndio.
Sasa tuna kwa rasilimali ambazo tunazo, na pia niongezee jambo nyingine la msingi sana, tuna uongozi ambao una nia na umedhamiria kutufikisha, political will, exactly, yes, kutufikisha katika hiyo level ya uchumi ambayo tunaitizamia.
Mm. Mm. Ile tunasema political will ni muhimu sana. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa hivi vitu sasa ukivijumuisha, njia sahihi hasa ya kufikia uchumi wa kati ni viwanda.
Mm. Mm. Mm.
Viwanda kwa maana kurahisisha biashara, ujasiriamali, ambao katika ujasiriamali tutatengeneza ajira.
Sawa. Ndio. Mm.
Kwa hiyo maana yake ili wimbi la vijana wanaotoka kwenye taasisi za elimu ambao wanabaki residual kushindwa kuingia kwenye ajira kwa maana kwamba nafasi hakuna, watapata sehemu ya kujiajiri na wao kutengeneza ajira kwa watu wengine.
Ndio. Mm. Eh. Ndio. Eh. Mm. Sawa.
Lakini pia ongezeko kubwa la watu, hizi biashara zinazotengenezwa na kutokana na ujasiriamali watakuwa na huduma za kutoa kuhudumia huo ongezeko kubwa la watu.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Lakini infrastructure, miundombinu, ambayo miundombinu inarahisisha usafirishaji wa bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo ni biashara kiujumla inakuwa harmonized, imerahisishwa zaidi.
Mm. Mm. Sawa.
Na kwa mtindo huo tutatengeneza pato la mtu mmoja mmoja la kutosha, ambalo kiujumla ukijumlisha tutatengeneza pato la nchi la kutosha, mpaka kwa malengo tuliojiwekea 2025 2030 tutafika uchumi wa viwanda.
Mm. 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 Ni kwamba tunazungumzia fursa katika uchumi wa viwanda, fursa zinazotokeza katika uchumi wa viwanda Tanzania, na tuko na Dr. Salum Kihemba hapa. Baadaye nitarudi kwenye ajira kwa sababu umeandika kitabu kinachohusiana na masuala ya ajira, na unajua katika uchumi wa viwanda, kati ya malengo ambayo ungesoma ile hotuba ya Mheshimiwa Rais alitoa bungeni Novemba 2015, tarehe nimesahau kidogo.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kati ya vitu wanavyotaka ni viwanda vitakavyoleta ajira nchini, na lengo kusudi tufikishe uchumi wa kati.
Swada.
Labda nifafanue kidogo.
Ndiyo.
Tunapozungumzia uchumi wa kati, maana yake sasa hivi Tanzania kama Tanzania kwa kweli tuko uchumi wa chini.
Ndiyo. Sawa sawa.
Tunataka sasa tuende uchumi wa kati, kwa sababu katika uchumi wa kati maana yake tuanze kupata kuanzia dola 1000 na kama 15 hivi, na 25 kusema kweli.
Ndiyo.
Tutoke uchumi huu wa chini tuende wa kati.
Wa chini, ndiyo.
Na huu wakati una madaraja, kuna uchumi wa kati wa juu na uchumi wa kati wa chini.
Sawa sawa. Wa chini, ndiyo, ndiyo.
Baadaye tuje tuende wa juu, tuachane nayo.
Ndiyo.
Lakini unajua katika hizi fursa, azma yote ya uchumi wa viwanda, kati ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais alizungumza ni viwanda vitakavyozalisha ajira.
Ndiyo. Swadakta.
Wewe umeandika kitabu kuhusu ajira, hebu sherehesha hapo kwa kutumia lugha ya kwenu.
Ndiyo, ndiyo. Nimejaribu kutizama sekta ya ajira hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Lakini ukiangalia sekta ya ajira, maana yake kiwanda kinachozalisha malighafi katika kiwanda cha ajira ni taasisi za elimu ya juu na taasisi za elimu kiujumla.
Mm. Ndio. Tukiwepo sisi Mzumbe, ikiwepo na chuo chako Zanzibar huko.
Exactly. Sauti ikiwepo Iowa, ikiwepo na Zanzibar University, ndiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kama viwanda vya kuzalisha malighafi katika soko, vya kutumika katika soko la ajira, lazima tuangalie ni zile common mistakes
Makosa ya kawaida kawaida.
ya kila siku kutokana na zile best practices za kila siku, utendaji wa kila siku ambao tunafanya either kwa waajiri, lakini sana sana kwa waajiriwa.
Mm. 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 Ndio.
Ili kwa sababu mwajiri anachofanya yeye ni kile kitu, bwana, nina task ya na jambo la kufanya, ambayo hili jambo natafuta mtu mwenye uwezo wa kulifanya ili alifanye anisaidie kufika katika sehemu fulani.
Mm. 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 Ndio.
Lakini huyu anayetafutwa kufanya hili jambo analipwa ujira, analipwa mshahara kama ujira wa nguvu kazi anayoikodisha kwa ajili ya kufanikisha hilo jambo.
Mm. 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 Ndio.
Sasa huyu anayeajiriwa akiwa na mtazamo sawa sawa wa kuhusiana na ajira na ufanisi wa ajira yake katika uchumi, nadhani tutakuwa na soko la ajira ambalo ni more efficient.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, kwa sasa tuna watu ambao wanadhani ajira ni sehemu pekee ya moja kwa moja ambako akiingia basi atakuwa amefikia malengo yake ya kiuchumi.
Mhm. Mm. Mm. Ya, kwa maana ile ya kuajiriwa, maanake kuna kuajiriwa alafu kuna kujiajiri.
Ya kuajiriwa, ya kuajiriwa, nazungumzia hasa ya kuajiriwa.
Aha. Sawa.
Kwa maana kwamba anasahau kwamba akiingia na mtazamo wa namna hiyo anakuwa amejifunga katika uchumi uliokuwa unaongozwa na kipato cha hiyo ajira.
Mm. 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 Ndio.
Kwa mfano, kama mimi nimeajiriwa sehemu alafu mshahara wangu ni 800,000, maanake ninafunga ukuaji wa uchumi wangu kwa input ya mshahara wangu.
Mm. Ndio. Na Sawa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo ninachojaribu kufanya
Mm.
kuingiza mtazamo sasa sawa sahihi ambao utaweza Supplement, kucomplement, kuchangia,
Mm. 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 Kama kuchangia vile. Kusherehesha mwili.
kusherehesha azma nzima sasa ya kufikia uchumi wa kati, kwamba ajira iwe ni sehemu entry and exit, tuwe na entry and exit ambayo ni more efficiently itakayoruhusu mwajiriwa kukaa kwa kiasi fulani, lakini akitimiza majukumu yake, lakini kisha baada ya muda fulani ndio.
Eh. Mm. Mhm. Mm. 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 Kwa hiyo wewe Dr. Salum, hutaki tufanye kazi mpaka tustaafu, hutaki tukae sisi wengine mpaka tuote mvi huko kazini kwetu, unataka tukae miaka miwili mitatu tuondoke, ndio maana yako?
Unaweza ukadefine kwa haraka haraka kwa mtazamo huo, lakini tunasema ukiwa na mtazamo chanya, mtu asiwe na settlement ya katika kiwango fulani, kwamba mimi leo ni mchumi, sasa nikiajiriwa kwenye taasisi fulani kama mchumi, nitumie hiyo fursa kama njia ya kuwezesha mimi kutengeneza taasisi fulani ya kutoa huduma ya uchumi, ili sasa baada ya muda nitoke kwenye hii taasisi niende kwenye taasisi nyingine ambayo ndio hiyo nimeianzisha sasa ya kutengeneza uchumi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ndio. Mm. Aha. Mm. Utoke. Mm. Mm. Sawa. Lakini daktari, si utakaa pale, utafikia miaka yako kama sijui 55, kama ni 60, utastaafu, utaondoka na wanyuma watakuja.
Lakini sasa kwa lengo sasa nitapotoka nitakuwa nimeacha nafasi ya mtu mwingine kuja kufidia ile nafasi.
Mm. Mm. Sawa. Lakini tunakuwa hatuja kutumia vizuri. Ona wewe hapo ulipo, wewe ni kijana mdogo sana.
Ndio, ndio.
Umesoma huko Marekani, Iowa, umeenda Vietnam, umesoma hapa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa mfano huko ulikoko maji, okay, tuseme nitumie mfano tu.
Ndio, ndio.
Labda ungekuwa mwajiri wa Mzumbe kwa mfano university.
Ndio, ndio.
Wewe bado ni damu changa kabisa.
Kabisa kabisa.
Alafu unaondoka, uone kwamba unaleta gap pale.
Ninachojaribu kusema ni kwamba kinachosababisha miongoni mwa sababu kubwa zinazopelekea sasa tuna wimbi kubwa la watu ambao wanamaliza vyuo vikuu lakini wanakaa nyumbani, nafasi za ajira zinakuwa hamna, ni watu ambao wako kwenye ajira na nafasi, muda wao wa kustaafu.
Hawataki kuondoka.
Actually ni contractual, sio kwamba wao wenyewe wili, ni muda wao wa kimkataba wa kustaafu haujafika.
Eh, ndio. Eh, eh, eh.
Kwa hiyo nafasi zetu zile zile, watu hawajatimiza muda wa kustaafu na huku watu wametoka wengine wapya.
Mm, sawa. Eh, mm, mm.
Kwa hiyo maana yake hiyo ni miongoni, sio sababu pekee, lakini ni miongoni mwa sababu kubwa sana ambazo zinapelekea tuna wimbi kubwa la watu ambao hawaingii.
Naelewa, nakuelewa. Yeah. Mm, mm, mm. Sawa. Sasa kama vikija viwanda vipya tukafufua vile vya zamani kwa namna fulani, lakini vikaja viwanda vipya vitahitaji wafanyakazi na nini, ni fursa ya kuabsorb, kwa meza, kwa fyonza nafikiri hawa wanaotoka huko vyuoni ambako hawana mahali pa kwenda.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini kwa mfano nakuelewa nakotokea, lakini kiasi fulani naweza tukatofautiana.
Ndio, ndio. Changanyia kidogo, sawa sawa.
Mimi kama kwa mfano niondoke mimi chuo kikuu Mzumbe sasa hivi kusudi nimpishe kijana alimaliza chuo jana aje hata ziba pengo langu.
Hapana, hapana. Hawezi kabisa, ndio.
Na sizungumzii mimi kama mimi, najua kuna wakongwe wengi huko wamekaa vyuoni miaka 20, 30 na kadhalika.
Ndio, ndio. Kabisa kabisa, ndio, ndio.
Ukiwaondoa pengo lao halizibiki kesho.
Lakini profesa, nataka kwanza kabisa ni pick up kwenye point ambayo umeitengeneza kwamba tutengeneze viwanda vipya ili kufyonza, kutengeneza suluhisho kwa watu ambao wanakosa ajira.
Mm. Mm-hmm. Sawa. Eh.
Kwa mtu mwenye uwezo, kiwanda kipya ni biashara ambayo kinatokea.
Uh-huh.
Kwa mfano kama mimi nataka kufanya biashara ya kuuza nguo, maanake lazima kuwe na mtu anayezalisha nguo aniuzie mimi nguo niweze kuuza.
Mm. Uhitaji. Mm.
Kwa maanake ni kiwanda hapo kinatokea, kwa kiwanda cha nguo.
Ndio. Eh. Ndio.
Kwa hiyo sasa ili hivi viwanda vipya vije, lazima kuwe na watu ambao wanaanzisha, watavianzisha either kutoka kwenye foreign direct investment, kutoka nje, wawekezaji kutoka nje, au wawekezaji wa ndani, mtu mmoja mmoja, wajasiriamali.
Mm. Mm. FDI, ndio. Mm. Mm.
Sisi kuna concept kubwa sana ya entrepreneurship na mwamko mkubwa sana wa entrepreneurship.
Ndio. Mm.
Wajasiriamali waweze kuanzisha viwanda, biashara vipelekee kwenye viwanda, waweze kutengeneza ajira kwa watu.
Sawa.
Kwa ninachojaribu ku harmonize, ninachojaribu ku impress upon people ni kwamba walioko kwenye ajira waweke katika thinking list zao, to do list zao, malengo yao, kwamba mimi ninachojaribu kufanya ni kwamba baada ya muda fulani nianzishe kitu fulani ambacho kitatengeneza ajira kwa watu wengine.
Mm. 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 Mhm.
Unaweza kwa mfano, natoa mfano.
Mm. Ndio.
Kuna watu, kuna nafasi za kazi ambazo hazireplaciki, yani hauwezi kuleta mbadala wa moja kwa moja.
Mm. Mm.
Kwa mfano, umetoa mfano mzuri sana, sisi wakufunzi vyuo vikuu.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa sababu miongoni mwa, na nimeandika kwenye kitabu changu hichi ni kitu ambacho lazima tukiangalie.
Ndio.
Mtu ambaye ana uzoefu wa miaka 25 Katika fani fulani hauwezi ukaleta mbadala wa mtu ambaye ni fresh, ana uzoefu wa mwaka mmoja miwili, deliverance itakuwa tofauti kabisa.
Mm. Ndio. Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo huyu mtu hana mbadala wa moja kwa moja, lazima huyu mtu wa miaka 2 aje alelewe kwanza na huyu mtu wa miaka 25 apate kujua uzoefu, alafu kisha.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini huyu mtu wa miaka 25, kwa mfano kama sisi, mimi nasomesha Zanzibar, lakini na biashara na run na kwenda na, kwa hiyo lazima huyu mtu awe na output sehemu nyingine, lakini nafundisha, nipo katika ajira, lakini kupitia ajira yangu nimepata fursa, nikatengeneza fursa kwa watu wengine.
Eh. Ndio. Aha, nimekupata. Ehe. Ndio. Mm. Ndio, sawa.
Umepata picha hapo eh?
Nimekupata. Kumbushe tu ndugu watazamaji, tunazungumzia fursa katika uchumi wa viwanda Tanzania, na tuko na Dr. Salum Kihemba, mtaalamu wa uchumi na sheria.
Ndio.
Bado tunazungumzia hiyo bado tunazungumzia hiyo kwamba katika uchumi wa viwanda kwa kweli kuna fursa nyingi, na hapa kama nilivyosema, hatutaki uchumi wa viwanda tunasema for its own sake.
Uchumi wa fedha, ndio.
Uchumi wa viwanda ni kwa lengo fulani kuelekea huko kwenye uchumi wa kati, na tukasema hapo katika sasa kuna fursa nyingi sana.
Swadakta. Ndio.
Kwa mfano tukizungumza tu kwa muktadha Tanzania, tumeshazungumzia uchumi wa viwanda na ajira, lakini pia uchumi wa viwanda ambao Tanzania inataka ni ule ambao utakidhi mahitaji ya soko la ndani.
Ndio.
Kwa hiyo unaona pia ni fursa kusema kweli kwa viwanda vyetu kulisha soko la ndani.
Kabisa.
Mm-hmm.
Na ni jambo ambalo mimi kwa maoni yangu mimi na uzoefu wangu mimi naamini nadhani ni jambo ambalo linatakiwa litiliwe mkazo sana kushinda approach nyingine ambazo tunazitumia ambazo zinaweza kutumika, kwa maana kwamba uchumi wa ndani, fursa za ndani za viwanda ndizo fursa ambazo zitaendelea kwa muda mrefu zaidi na kwa ufanisi zaidi kushinda fursa zingine.
Mm. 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 Ndio. Mm. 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 Kwa maana ule uendelevu, sustainability, sio?
Ewa.
Mm.
Tunazungumzia upande wa sustainability moja, tunazungumzia upande wa transfer of capital mbili,
Mm. Mm. Kuhamisha mtaji.
tunazungumzia investment of profits.
Mm-hmm.
Sijajua faida isitoke iendelee ku ndio.
Kwamba ile faida inayopatikana unairudishia pale pale. Tunaita plowing back. Plowing back maana yake anapata faida kama ni katika soko la ndani basi inazunguka umuhumu.
Inazunguka humo, ndio.
Mm.
Katika hizo sababu kubwa tatu nilizotaja, basi nadhani uwekezaji wa ndani ni wa haja kubwa sana kushinda mimi nadhani kama nchi tukifanya strategy, kwa mfano kama sasa hivi nchi yetu tulianza tukazuia tukafanya uwekezaji mkubwa kwenye infrastructure,
Mm. Mm. Kwenye miundombinu, barabara, viwanja vya ndege, reli, bandari.
kwenye miundombinu, barabara, ndio.
Aha.
Tukafanya uwekezaji mkubwa kwenye kujenga umeme, bwawa la umeme, tukaja tukazuia, tukaweka mkusanyaji mzuri wa kodi, mfumo wa kodi ambao uko more efficient.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Sasa tukaweka vitambulisho vya mjasiriamali.
Mm.
Nadhani yote ina build, inajenga kuelekea kitu fulani, kwamba kama tunaweka mjasiriamali akiwa na kitambulisho asifate ule utaratibu ambao wa wafanyabiashara wakubwa, maana yake ni nini?
Mm. Mm.
Maana yake huyu mjasiriamali tunamjengea uwezo wa kiuchumi.
Mm.
Uwezo maana yake kwamba kama halipi, hachukui kiasi fulani kwenda kulipa kodi, maana yake hicho kiasi kinaweza kuwa mtaji kwake.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini sasa isije kuwa ni relief kwa watu wengi kwamba mimi bwana nitaendelea kuwa mjasiriamali daima ili nisilipe kodi, kwa sababu kodi sio kitu kibaya.
Mm. Mm. Ndio.
Unalipa kodi kutokana na kile unachokipata ili ukue wewe mwenyewe.
Mm. Mm. Na ni muhimu kulipa kodi kwa sababu serikali, tunasema serikali inatoa wapi fedha?
Ndio.
Fedha zote kwenye mti.
Sadakta.
Serikali lazima itoe huduma na bidhaa za umma, public goods and services, elimu, afya, maji, miundombinu, ulinzi, usalama, vyote hivyo vinapata wapi fedha?
Ndio. Kabisa kabisa. Barabara.
Chanzo kikubwa cha uendelevu kwa kweli ni kodi, na hii ni duniani kote, na ni kuanzia tunasema time immemorial, kuanzia historia huko wakina yeah.
Ni kodi. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa, ndio. Kwa hiyo kinachojaribu kufanya kwa mtizamo wangu mimi, kwa jinsi nilivyousoma mwenendo na picha nzima inayojengwa, the big picture, ni kwamba tunajenga wafanyabiashara ambao baada ya muda watakuwa na uwezo sasa wa kupata enough capital kufanya biashara zilizokuwa rasmi.
Mm. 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 Ndio.
Tunapotengeneza kuingia kwenye biashara zilizokuwa rasmi, maana yake ndio tunajenga sasa, tunaongeza idadi ya walipa kodi walio hai na ambako tunaongeza sasa makusanyo Na kama makusanyo, manake uwezo wa serikali kutoa huduma utakuwa mkubwa na kila mwananchi atapata huduma katika kiwango ambacho tunakitazamia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo uchumi wa kati tutafikia.
Mhm. Aha.
Ndio.
Unajua uchumi wa kati ni swala la kipato, kwamba kile kipato tunachopata, ili pato ghafi la taifa tunalopata ukigawanya kwa kila mtu, kila mtu apate kiasi fulani.
Ndio. Swala
So swala la uhalisia kwa kweli kufikia pale ni kuongeza vipato, lakini hivyo vipato haviji kwa Mheshimiwa Rais kuja kukupampu fedha mfukoni mwako, hapana.
kabisa kabisa. Mmoja mmoja, sawa sawa, ndio.
Lazima ufanye kazi, ulime, ufanye viwanda, ufanye biashara, uchukuzi na nini, vipato vipatikane.
Ndio.
Sasa ule wastani ukue, tunazungumzia kwenye statistics sasa.
Ndio. Kabisa kabisa, ndio.
Vipato vikishapatikana, ndiyo sasa vikifikia kile kiwango tunataka, ndio tunasema tumefikia uchumi wa kati. Na hapa tunajua ni swala la wastani, kwa sababu ndani ya Tanzania humu kuna watu wanaoishi kwenye nchi ya vipato vya juu kabisa, vya Marekani, vya Canada, vya wapi vya wapi.
Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Kuna watu wanaoishi kwenye uchumi wa katikati, wa hapa chini, wa China na kadhalika, na kuna watu wa chini kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunachozungumzia ni nini cha kufanya kusudi pato la kila mmoja liende juu.
Kabisa, ndio. Likuwe.
Nafikiri ndio mjadala mkubwa sana hapa.
Ndio. Na huo sasa ndio jambo ambalo kila nadhani kila aina ya strategy ambayo serikali imejaribu kufanya, mkakati ambayo serikali imejaribu kufanya na inajaribu kufanya, unapelekea hapo watu wafanye kazi actively,
Mkakati. Mm. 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 Mm.
productively, lakini serikali ihakikishe yapo mazingira, maanake ndo kitu ambacho kikubwa serikali katika huu soko la ushindani, soko huria, shughuli ama role ama wajibu wa serikali ni kuregulate.
Ndio. Mm. Ndio.
Kuregulate kwa maana
Kuleta udhibiti. Yeah.
kuleta udhibiti, lakini pia kuhakikisha kufanya zile provisions za msingi zinakuwepo, miundombinu, afya, vitu means za kufikisha, kuhakikisha kila mtu anakuwa na fair ground.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Sasa kutoka kwenye growth, kutoka kwenye fair ground sasa inategemeana na utendaji kazi na kujituma na innovation ya mtu mmoja mmoja.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani so far serikali inafanya jitihada sana kuhakikisha kuna miundombinu, kuna hizo provisions ambazo zinawezesha sasa mtu mmoja mmoja kujituma.
Mm.
Kwa mfano tunaangalia tunatengeneza reli, kuna barabara za lami nchi nzima, kwa maana yake mobility kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ipo kubwa.
Mm. Mm. Ndio.
Mimi naweza leo nikawa nafanya kazi nauza samaki kutoka sekta ya kilimo, nauza samaki kutoka Mwanza, naziuza Dar es Salaam na zinafika leo leo.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa sababu ya nini?
Mm.
Ya miundombinu, efficiency imekaa sawa.
Miundombinu imekaa salama. Ndio.
Kuna ndege leo naweza nikarusha masaa mawili tu, mzigo wangu umefika Dar es Salaam. Kwa maana yake samaki ya Mwanza fresh naiuza kwa kiwango kile kile, tofauti na awali ilibidi mtu kwanza afanye kuikaanga ili kuifanya ikae.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake amepunguza kiwango.
Ndio.
Kwa hiyo leo amepunguza thamani na maana yake kwa udhibiti wa kuweka miundombinu ilikuwa sawa sawa, maana yake tumetengeneza mazingira mazuri ya biashara. Sasa ni upon mwananchi mmoja mmoja kuona sasa kuna hichi, mimi nifanyeje, nikitumieje?
Sawa. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na ukiangalia sehemu kama TRA, ambazo hizi tunaziita ni regulatory authorities katika masuala mazima ya biashara na uchumi na ujasiriamali.
Mm. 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 Ndio.
Sehemu kama BRELA leo tofauti na miaka ya nyuma, wakati mtu akitaka kufanya biashara inabidi aende physically, aende mwenye ana kwa ana BRELA, ajaze mafomu, atengeneze makablasha.
Ndio. Aenda ana kwa ana pale na Na wakati atokee Kigoma, atokee wapi, aje Dar es Salaam.
Kabisa kabisa.
Mm.
Lakini leo kumekuwa na mfumo ambao ni efficient kabisa. Akiwa kokote alipo anafanya submission zote kwa simu, kwa kupitia mtandao.
Mm. Ndio. Mm.
Baada ya muda fulani anapata documents zake anazozihitaji, kisha anakuwa katika nafasi ya kuendelea.
Mm.
Kwa hivi vyote vinarahisisha sasa mtu mmoja mmoja kutengeneza biashara kwa nafasi zake.
Mhm. Ndio.
Maana kama ulikuwa unatumia kiasi cha pesa kusafiri kuja Dar es Salaam, kiasi cha pesa kukaa hoteli, kiasi cha pesa kwenda kutengeneza makablasha, leo tumekata usafiri, tumekata kukaa, tumekata pesa za kutengeneza makablasha.
Mm. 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 Mm.
Huko huko ulipo unafanya, unapata kwa muda, then unaendelea na vitu vingine.
Mm.
Mimi nadhani hizi zote ni vitu ambavyo vinajumuisha, vinatengeneza kuelekea ufanisi wa kila mmoja kufanya kazi na kufikia uchumi wakati ambao tunataka.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, na ni muhimu sana Dr. Salum unazungumzia hilo kwa sababu tuelewe kabisa tunavyozungumzia mwisho wa siku tunataka yaani vipato viongezeke, lakini vipato viongezeke kupitia kazi, na kazi nyingine zinatokana na Kuwepo makampuni ya kusajiliwa, makampuni ya kuanzishwa na kusajiliwa, ya vitu kama vile.
Ndiyo, ndiyo. Sekta rasmi, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo yanapozalishwa, yanapoanzishwa, yataajiri, yakiajiri, yatalipa, yakilipa, si ndio watu wanapata vipato, ndio huo uchumi sasa unakuwa.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa kabisa.
Lakini makampuni pia yanaposajiliwa na kufahamika rasmi, kwa mfano mahali kama BRELA pale, kwa maana yake pia yanachangia sana kwenye kulipa kodi.
Ndiyo, ndiyo.
Na akichangia kwenye kulipa kodi ndio serikali inaweza sasa kufanya mambo mengine, miundombinu, ulinzi, usalama, maji, bandari, usafi na vitu kama vile, ambao mwisho wa siku nao yanakuja tena yanakuza uchumi zaidi.
Kabisa kabisa. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Yaani tunasema ile tax base, ule wigo wa kodi nao unakuwa unapanuka.
Kabisa kabisa. Ndiyo, ndiyo. Kabisa kabisa.
Swala la kizushi.
Ndiyo.
Miaka 5 kabla ya kufikia uchumi wa kati tunafika?
Mimi naamini kama tutaendelea na spidi hii ama kuongeza zaidi, tutafika kabisa.
Aha.
Kwa sababu ukitizama nini tunachokihitaji ili kufikia tunacho. Tuna idadi kubwa ya watu ambao kimsingi ni rasilimali watu katika uzalishaji mali. Tuna mazingira ambayo yanaboreka kila siku, umeme, maji, barabara. Tuna sera ambazo zina support uwezeshaji na utekelezaji na uzalishaji. Tuna vitu mbalimbali ambavyo tuna uongozi wenye nia. Kwa hivyo naamini kama tutaenda kwa spidi hii na kuboresha zaidi bila kuchoka, tutafika kabisa lengo.
Nashukuru sana umefika. Ninaamini tutakutana tena kwa vipindi vingine.
Asante sana.
Kuna mengi tumezungumza kabla ya kipindi hapa ambayo nitataka tuje maalum tutazungumzia.
Ndiyo, ndiyo.
Inaweza kuwa ni vitabu vyako viwili tayari, inaweza kuwa ni vile ambavyo unatafsiri hizi nadharia za uchumi kwenda kwenye vitendo.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa.
Kwanza yule kijana ulimsaidia na 10,000 akaanza biashara kufanya chini ya gunia, meza, mpaka ikawa biashara kubwa kabisa.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa kabisa nakusimamia.
Sawa.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante, asante sana.
Nimefurahi. Asante sana.
Asante.
Ai.
Ndugu watazamaji, nashukuru kwa kipindi cha leo ambapo tulizungumzia fursa za uchumi katika uchumi wa viwanda, na tumekuwa na Dr. Salum Kihemba kutoka Zanzibar. Tunaamini mada imekuwa safi na itajadiliwa zaidi nje ya kipindi hiki. Tunashukuru sana. Asanteni. Asante daktari.
Asante sana.
Anytime, karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.